Mpenzi subscriber, karibu tena. Mimi ni The One Man Army TV. Asante, natumai mahali popote ulipo uko salama, uko fresh, uko okay, uko shwari. Asante sana kwa kuwa nami. Baada ya Marekani kuipiga Iran na kwenda kwake nyumbani, kurudisha ndege nyumbani, walikuja kagundua kwa uchunguzi na utafiti ya kwamba hakuna chochote kilichopigwa, basi walipiga vumbi juu. Iran ilikuwa imeshaondoa, imeshahamisha centrifuge, injini, vyombo nyeti, vyombo muhimu tayari walikuwa washazihamisha. Sasa shirika la Umoja wa Mataifa limesema hawajui hiyo centrifuge ama hizo sehemu ama hizo vifaa viko wapi. Hiyo kali hiyo. Sasa hii kuna kesi Marekani, umetumia ndege, umekwenda ukaamua kivyako, umetumia mamilioni ya pesa ya umma na hujatoa ruhusa yoyote, hujapewa ruhusa na Congress na bunge la Congress, na hakuna lolote. Tumeenda hasara, tunachekwa duniani. Wewe Trump, lazima wewe utajibu maswali. Hii maneno sahii inapiga vyombo vya habari Israel na inapiga vyombo vya habari Marekani. Kuna siasa kali kule. Umenielewa? Sasa hivi vile tunavyozungumza, Marekani imejaribu kumpaka Muirani mafuta nyuma ya chupa. Inamwambia Muirani, tunafikiria kukurudishia. Unajua wakati Irani ilikuwa imewekewa vikwazo vya kiuchumi, mali yake yote ya Irani ambayo zilikuwa nchi za nje, hususan Marekani na nchi za kigeni zingine za Ulaya, zilikuwa zimeshikwa kama vile wameshika mali ya Russia. Sasa hiyo miaka yote, sijui karibu miaka 30, miaka 40, sijui ngapi, mali ya Iran na pesa zao ziko nje, zimezuiliwa katika mabenki katika nchi mbalimbali duniani. Marekani ikamwambia Muirani, tuko tayari kuweka mazungumzo ya amani, nataka kukupatia bilioni 30 dola tukupatie, kisha tunataka sisi Marekani na nchi za kigeni na Waisraeli tuifanyie marekebisho eneo yako ya nyuklia, badala iwe ya silaha iwe maeneo ya nyuklia ya kuleta stima. Unajua nuclear kuna nuclear mara mbili, kuna nuclear ya silaha na kuna vile vile nuclear ya kuweka stima, ya kuweka gasi, ya kufanya nini, mambo kama yani kwa usalama, yani mambo ya maendeleo. Sasa Marekani ilikuwa inataka ibadilishe hiyo sehemu iliyopigwa, yani waitengezee Irani zile sehemu zimepigwa iwe mahali pa kutengeza stima, mahali ya kuleta maendeleo. Kisha Marekani wakapendekeza wataiondolea vikwazo vya kiuchumi Iran. Mmenipata? Eh? Mwamerika huyo. Eh? If something is good, think twice. If iko jambo ni nzuri kwako, if somebody is dangling something good, something sweet, something juice dangling, think twice. Kama mtu anakupatia vitu vya bwerere, vitu vya bure, anakupakapaka mafuta, fikiria mara mbili. Muiran Akasema hiyo haiwezekani. Kaeni na mabilioni yeye, hiyo pesa zetu mmezichukua, zichukueni. Sisi wenyewe tutaendelea kutengeza silaha ya nuclear. Nakumbuka Iran ilifukuza shirika la Umoja wa Mataifa ya kuchunguza na kuangalia nuclear. Ilikata mkataba hiyo, walikata mkataba wakati vita vikiendelea. Maanake wanasema hiyo shirika la Umoja wa Mataifa walishirikiana na Israel na Marekani kuipiga. Sasa wakasema kaeni na pesa zenyu, kaeni na mabilioni yenyu, kaeni na hiyo usaidizi yenyu, hatutaki usaidizi yoyote hapa. Ushaona, imekataliwa. Iran imetangaza ushindi ya kwamba walishinda hiyo vita dhidi ya Israel na Marekani katika hiyo vita vya siku 12 ama wiki 2. Hivi basi, baada ya kujua vyombo vya Iran vya kinuklia havipo pale, vimepelekwa mahali, Marekani na Israeli jana wametishia, wanasema watarudi baada ya Ali Ayatollah Khamenei na viongozi wa Iran kutangaza kwamba waliilemea Marekani na Israeli katika vita vilivyopita hii siku 12. Kwa hivyo Iran imeshinda. Na wako tayari. Marekani wamesema sasa sisi tutarudi mara ya pili kukukomoa ukiwa na Israeli. Sasa hivi kuna maandalizi, kuna mazungumzo ya kwamba wanataka kuwajiandaa tena katika raundi ya pili kumtandika Muirani. China, North Korea, Urusi na Pakistan na nchi zingine wamesema thubutu. Yoyote atakaye kuingilia hapo, sisi tutaingia sasa. Sasa twende katika twende ndio itambe tambae, kama ni kukomoana tukomoane. Marekani wanajiandaa na Israeli kurudi katika vita na Iran. Hiyo ndo maneno habari ambayo kwamba ipo. Vita bado havijaisha. Israeli imetangaza hiyo na Marekani imetangaza hiyo. Hebu tusikie wewe umesemaje, mpenzi subscriber. Mimi ni wenyu The One Man Army TV.